Mwaka 2025 umekuwa mwaka mzuri kwa baadhi ya wasanii wa Bongo Flava kama Diamond Platnumz. Of course I think kwa asilimia nyingi amejitengenezea jina nje ya mipaka ya Tanzania kama Nigeria na nchi nyingine nyingi. Lakini mwaka huu umekuwa wa bahati mbaya kwa wasanii kama Yammy, Lava Lava, Chinga ama Ibra ambao waliondoka kwenye lebo walizokuwa wanafanyia muziki. Hii ni Behind the Glow na jina langu ni Rahma Bilali. Bana, tulimwona Yammy aliondoka kwa sababu kuna vijimaneno vilikuwa vinaendelea vya chini chini, ikisemekana kwamba kuna management ameipata tofauti na The African Princess ambayo itamuendeleza zaidi kimuziki, lakini mpaka leo hakuna kitu kinachoendelea. Tukamwona Yammy analalamika sana kwenye mitandao ya kijamii kwamba anajuta kutoka kwa Nandy mpaka kufikia hatua ya kwamba anatamani kujiua. Lakini kwa Ibra aliondoka kwa ugomvi mpaka kufikia hatua kusema kwamba Harmonize kuna kitu alimuomba lakini yeye hakuwa tayari. Na Lava Lava yeye aliamua kujitegemea, maana aliona kwamba ana uwezo huo wa kujitegemea na kuanzisha kitu chake kilichoitwa Bite Gang. Akikupokelewa sana hivyo na watu wala akikwenda viral hivyo. Lakini wanazengo bana, tusiwe waongo, wasanii hawa wamepotea sana kimuziki, hasa Ibra na Lava Lava. Juzi kati kuna video imesambaa sana ya Ibra, ya msanii Ibra, ikimuonyesha yuko bichi ana perform, ikimuonyesha yuko bichi na kundi lake ambalo linaitwa Oya Gang. Alikuwa ana perform nyimbo na kufanya nyimbo, alikuwa yuko kifua wazi na kavaa cheni. Zile cheni watu mashabiki zake wamezisema sana kwamba mbona kama zile cheni zina kama za bati, wengine zinaweza zikamsababishia kansa. Wananzengo wakaongea sana, lakini Ibra hajatoka mpaka sasa hivi kwenye vyombo vya habari wala kuongea chochote kuhusiana na hilo. Hizi lebo kwa namna fulani zinakuwa kama zinawanyonya wasanii, maana kila anayetoka kwenye lebo haendelei wala hafanyi kama alivyokuwa anafanya kwenye lebo. Mmoja ya kundi ambalo lilikuwaga linasikika sana enzi hizo za Zilipendwa ilikuwa ni kundi la Yamoto Band. Walikuwa wanafanya vizuri kipindi hicho, lakini kila mmoja kusambaa, walisambaa wote. Alikuwa Beka Flavour, alikuwa Mbosso, alikuwa Aslay na wengine wengine na wengine wawili ambao mpaka leo hawafanyi muziki wala hawasikiki kwenye game ya Bongo Flava. Lakini mpaka leo Mbosso yeye anaendelea kufanya vizuri na amepambana kwa ajili hiyo ya kufanya vizuri. Na kuachia swali moja, swali hili, kwa nini mwanamuziki akitoka kwenye lebo anatetereka? Hii ni Behind the Glow na jina langu ni Rahma Bilali. Usisahau kutufuatilia kwenye mitandao yetu yote ya kijamii, YouTube kwa jina la Anwaary TV, Instagram kwa jina la Anwaary TV na YouTube kwa jina la Anwaary TV.